Hello guys, good morning, good evening, good afternoon or good night wherever you're watching from. Kama kawaida, you're watching Doreen. So if you're new here, consider subscribing. We really thank God it's another fine day, another fine morning, ama ni evening, I don't know. Ita depend una watch saa ngapi. Na mwanzo kabisa guys, sitaki mtu ambaye atacomment kama hajawatch hii video. Naomba sana uweze kutazama hii video hadi mwisho ili upate kuelewa ni nini chanzo cha hii video ama mambo ambayo yanaendelea. Na kulingana na jana, wacha niseme jana na leo asubuhi mapema, kuna lives mbili zimefanya hata mimi mwenyewe niweze kujua mambo ingine ambayo hata sikuwa najua. In fact, I'm even shocked cause hey. So guys, nataka niongeleshe watu ambao wana reason, watu ambao wata connect dots haraka haraka. Sitaki wakumbavu kama Divi na Machuka. Huyo ni mtu ambaye hajielewangi na hakuna siku ataelewa anything. Mwanzo kabisa, jana nilikuwa niingie live. Nilikuwa niingie live jana jioni, ilikuwa kitu masaa 3 hivi. So nilikuwa nimejipanga niingie live. But mbaya kukawa na kanisa iko hapa karibu kwenye niko. Hiyo kanisa iliweza sijui walikuwa na kesha, kulikuwa na mkesha, so volume ilikuwa juu, wakaweka volume. Nikaona juu ya copyright hakuna haja. So nikasema juu siingii live, wacha niende niangalie ni nini inaendelea YouTube. Kidogo kidogo nikakutana na nani? Na inaitwa aje? Nikakutana na notification ya live ya Exposinga. Kukutana na hiyo notification nikafungua, nikataka kujua nani Exposinga anasema nini. Kuingia pale nilipata Exposinga anaongelea nani? Apostle Joshua. Kumbe pia Apostle naye alikuwa shughuli zake kwa gari, na kumbe pia pale alikuwa pale. Na kitu nilisikia tu after nimeingia kukaa kama 2 minutes, nikasikia Exposinga akisema Apostle anabebanga mtu kama Doreen na Malaika ufala. Nikamuuliza Exposinga, nasikia chenye unasema niko hapa. Akasema, akawa anaongelelea that nini. Unakumbuka yale maombi kwa wale ambao nakumbuka, hata nilikuwa nimevaa hii dress, tukienda maombi milimani, ilikuwa side za Gatundu. Ni Gatundu, I think kuna watu wanasema ni Ukambani. Is it haiko Ukambani? Haiko Ukambani. 'Cause Gatundu nakumbuka mimi nikichukua gari, nilichukua gari kwenda kwa nani? Kwa Apostle. Nikitoka Embakasi. Nikisema Embakasi, Embakasi ni kubwa, kuna South, kuna East, kuna yes. So mimi nikisema Embakasi si lazima niseme ni wapi exactly. Niliweza kushukia Kenyatta Road. Yes. Tukaenda mpaka wapi? Gatundu. Tukiwa na nani? Malaika, Apostle, washirika wake, tukaenda mpaka kule milimani. Na mwanzo kabisa sitaki kuenda huko, nitafika pale, maana mambo ni mengi. So wakati hii maneno inaanza, Apostle pia akaingilia pale, akauza Exposinga, mbona unaniongelelea, nilikukosea nini? Umenizoea. Wakati Exposinga alimuona akamwambia, wewe ni mwizi, ulichangia watu kuenda Zanzibar, watu wakawa wakaibia wengine. Aya, kuna hii mapenzi ya Malaika, ukaunganisha Malaika na Fredi, Fredi akatumia Malaika vibaya. Aya, Fredi mwenyewe anasema ati mimba yake iliharibika. Kwa nini Malaika amefanya ameshika mimba na amezaa? Fredi ajiulize shida yake ni nini? Mbona mimba ya Malaika itoke na hii ingine afanye nini? Azae. I think wakavurugana pale pale pale, mambo ikakuwa mbaya na ikafika mahali Exposinga akauliza Apostle, kama nadanganya mlienda Zanzibar, ogopa Mungu na useme ukweli. Ogopa Mungu, usiogope mwanadamu. Nataka nikuulize Apostle, wakati mlienda Zanzibar, mlienda na ndege? Apostle akasema no kwa comment section. Exposinga akachacha, akaanza kusema, si unaona nikisema alafu mnasema mimi ni mbaya, mimi sijui ni mchawi, mimi ni nini. Apostle ikawa Apostle ameleta tena mambo ingine. So Exposinga akiwa pale alimwambia mpaka wakati utarudi kwa mtandao, maana hizi vitu mlifanya kwa mtandao zilikuwa zinaonekana nini kwa mtandao. Mambo mengi yalifanya yafanyika kwa mtandao. So mambo ya kusema ati Mungu amekusamehe ni nini? Kama ulifanya waziwazi, fanya waziwazi. Kama ulifanya kwa giza, nenda uambie watu ambao mlifanya nao kwa giza. So ukuje uambie watu wa repent, maana yeye kama Exposinga eti watu wamemuita Illuminati na yeye si Illuminati, wakasema ameua mamake na si hivyo, kwa sababu ya kutajataja majina ya nini Illuminati. Apostle, I think the last message niliona Apostle aliacha pale, Alisema Exposinga kama anataka kujua ni nini inaendelea ama anataka kumuuza maswali, basi amwalike kwa studio ya Exposinga, yeye ataenda. Ama kama Exposinga hataki kumwalika kwa studio, Exposinga aende nani kwa Apostle. Na hata mimi nikaona hiyo ni sawa, kama hiyo ndio issue, basi wakutane, wakae chini, waongee hii kitu ifanye nini ishi, bora tu wasipigane. So leo asubuhi mimi wakati live ilisha, by the way, mimi nilienda kulala, na wakati nililala, nimeamka asubuhi mapema to prepare my son kaende shule, na nikakutana na video ya Apostle. Of course nimesubscribe. Ukisubscribe lazima tu ukifungua channel video, ndio maana huwa nawaambia msubscribe. Ukisubscribe, ukipost video inakuletea notification. Nikakutana na notification ya nani? Ya Apostle ya live. Kukutana na notification, nilitaka kujua alikuwa kwa live Exposinga na walipelekana mbio mpaka hata aka nini Exposinga akamwambia juu hataki kusema ukweli, ipo siku magonjwa yatajaa kwake, kutapatikana shida kwa sababu hataki kuomba msamaha, hataki kuambia watu ukweli, kutapatikana na shida. Apostle akasema hata kuna uwezekano ni yeye alituma nini hiyo accident. So after that mi nikiingia kwa live ya Apostle asubuhi, ilikuwa ishaisha, ilikuwa ishamalizika. I don't know aliingia saa 10 ama saa ngapi sijui. Nikiingia pale kuna mambo nimeweza kukutana pale kwa Apostle, najua like I know 80% but it's like 20% sikuwa najua. Na mwanzo kabisa mnakumbuka December, hii story imeanza December if I'm not wrong, last year 2025. Hii mambo na vurugu sana sana ilianza na December. Na ikianza December nimesema usijaribu kucomment kama huja watch cause utacomment kitu haiko. So ikianza hiyo December, mnakumbuka vizuri Malaika alikuja kwa live, na wakati alikuja kwa live kulikuwa na vurugu sana kati ya mapenzi na nani, yeye na Freddy, na aliongea mambo mengi pale, walivurugana sana. Na hii kitu yenye inaendelea ndio ilifanya Apostle afanye nini, aingie live. Ameingia live kusema mapenzi ya Freddy na Malaika ndio imeleta hii ukumbavu wote, mtandao inavuruga, inavuruga mpaka wale ambao hawakukuwa wahusika wamekuwa wahusika. Kitu ambayo haikuwa inahusu fulani imebidi ihusu fulani. Yaani mambo imekuwa mingi kwa sababu ya mapenzi ya wangapi? Watu wawili. So akiingia live amekuwa akiexplain Freddy na Malaika wamefanya nini, walikutana vipi. Mwanzo kabisa mnakumbuka Malaika akisema kwa live December huko alikutana na nani? Na Fred. Na kukutana na Fred, mtu mwenye aliwaendea airport ni huyu Apostle na gari yake. Yes, Apostle amekubali, ni ukweli, aliwaendea na gari yake, akaweka mafuta, akaenda akachukua Malaika, wakafanya nini, wakakuja. Na before achukue Malaika, Malaika mwenyewe alitafuta Apostle, akamwambia Apostle, mimi nimependa Freddy, naomba uniunganishe na nani? Na Fred. Apostle akaenda mpaka kwa Fred akamwambia Malaika anakudai. Na juu sasa Freddy ni kama pia alikuwa na crushia Malaika, Malaika akakufanya nini? Akakubali. Juu kama mtu amekuseduce na umempendeza ama hajakupendeza, of course kama mtu hujapenda mtu unamkataa, unamwambia no, mwambie mimi sitaki mapenzi yake. Lakini juu Fred alisema yes, nani Apostle akafanya nini? Akaunganisha Freddy na Malaika. Unaelewa? Na hapo ikawa wakati ameunganisha, wakati Freddy ali, nani, wakati Apostle aliunganisha Fred na Malaika, Malaika akazawadi nani? Apostle nini? 10,000. Woi, nisije nikapeana wrong information. Mimi niliwaambia, nasema tu kile najua. After that wakaanza mapenzi, mapenzi ikafika mahali, wakati ilifika mahali Malaika akafanya nini? Akaambia Fred afanye nini? Atafute nyumba. Fred naye ni nani? Akatafuta nyumba. Kutafuta nyumba, Apostle mwenyewe, mnakumbuka kuna huyu nani? Kuna huyu driver alikujanga kwa live ya Malaika wakati mwingine akisema ni ukweli, Malaika, nataka nikwambie, wakati ulituma pesa, Malaika alituma 200,000, alitumia Fred wafurnish nyumba, watafute nyumba waifurnish, kila kitu ikuwe pale. Huyo nani, huyo driver wa Apostle alikuwa like yeye kuenda pale hakuna kitu alilipwa na pesa mingi, sijui walimuiba nini nini, kulikuwa tu na mambo mengi pale December, kwa wale ambao wanakumbuka. Mimi huwa sisahau, memory yangu bado iko strong, huwa nakumbuka vitu na sijaitumia pombe, any alcohol sijaitumia, so memory yangu iko sawa. Nakumbuka huyo nani Steven, alikuwa anaitwa Steven, huyo driver wa Apostle akakuja akasema pesa zote walituma hakupewa hata shilingi, alifanyishwa kazi ya ujinga, hakuna chochote alipewa. Na Apostle akasema wakati alituma zile 200,000 ikawa na video call Wanaongea na Freddy, leta nini kwa nyumba, wakaleta nyumba ikawa furnished. Nyumba wakanunua vitu zote za nyumba, kila kitu. Ya hiyo 200,000 wakalipa rent. Kulipa rent, baadaye Malaika akapiga simu, anakuja wapi? Kenya. Kukuja Kenya, Apostle ndiye alifanya nini? Aliwaendea airport. Kuendea Apostle na Freddy wakaendea nani? Malaika airport, wapenzi. Hiyo mapenzi imenoga. Wakati walienda airport wakachukua Malaika wakahug. I think Freddy hajai post vitu kama hizo. Mtu alikuwa anapost ni nani? Malaika. Na Malaika akipost hizo vitu mlikuwa mnaona wanapost kama wameagiana, kama wamekaliana, vitu kama hizo. So after amewachukua, Apostle anasema walienda mpaka kwa ile nyumba ambayo walitafuta na Freddy, wakaweka kila kitu, wakaenda pale wakapika chakula wakakula. Apostle akatoka akapewa dhao yake, wakaondoka, wakaacha wapenzi pale. Na wakiwa kwa hiyo nyumba walikaa kama mwezi mzima before nani arudi, kabla Malaika arudi. Wakakaa kwa hiyo nyumba na Freddy mwezi mzima, wakaoana for one good month. Wakati walioana, ikawa Malaika akachukua vitu zake zote, documents nini nini, ATM machine, vitu zote, mambo na pin za M-Pesa, akaachia nani? Fred. Na akawa amempatia kazi ya nini? Ya ujenzi, amjengee nyumba pale. Sitaki ku mention the name though washa mention hata hiyo jina. Wakati Freddy alimention, I think Malaika aliweka hiyo nyumba alikuwa anajenga, I think aliuza, sijui kama aliuza cause niliona kama amepost kwa YouTube yake anauza. I don't know kama aliuza ama bado iko, so I don't want to mention. Freddy akasimamia, Malaika akawa anatuma pesa, wakajenga, ujenzi ikaendelea, ikaenda pale. So ikafika mahali na Apostle naye, wacha tu Apostle naye, wacha nikwambie ukweli, hata yeye naye amekubali. Apostle, kitu ulifanya hapa makosa ni kuingia kwa hii mapenzi. Wakati uliunganisha hawa watu ungeachana na wao, alafu waambie kama mambo yao wanapanga, wapange stori zao, kama watafanya harusi wakuje church waombe na hiyo story waondoke. But sasa Apostle aliingia pale na akakaa na akajua mambo haitaiharibika. Uwe kumbe something big was cooking. So Apostle akatoka akaenda, wakaendelea na maisha yao, wakaendelea na maisha yao. Ikafika mahali kuna huyu msichana anaitwa Debbie. Wakati ilifika mahali Debbie akafanya nini? Hata Apostle amesema hiyo ndio kitu ilifanya wakosane. Juu sasa ilifika mahali tena Freddy ako na Debbie, Malaika ako kwa nini? Kwa picture. Sasa Freddy Debbie, wakati Debbie alikidnapiwa, nani Malaika nani Freddy akikidnapiwa, mkisikia ati sijui not kidnap, akiwa amekuwa possessed, wakati huo kumbe walikuwa na mapenzi na nani? Na Debbie. So Debbie akaenda Freddy akaenda kuishi kwa Debbie. Ameacha ile nyumba Malaika amechukua, ameenda kwa Debbie. Akiwa pale kwa Debbie, Debbie ule Debbie 254 ako na channel I think, nakumbuka hata akianikanikanga Freddy. Ako kwa Debbie. Na Debbie naye akawa anaochi nani? Malaika. Anatusi mpaka Malaika anamwambia uko na ujinga sana, huyu ni mpenzi wangu. Kwanza hivyo mnasema ati sijui ni mgonjwa, ni wazimu, si wazimu, tuko naye kwa kitanda hapa. Tuko naye kwa nyumba. So hiyo kitu ikaleta shida. Kumbuka Malaika amefurnish nyumba, ametuma pesa, ameinvest kwa hii mapenzi, amecrashia jamaa, amespend pale, jamaa ameingia box, anajua mpenzi ni wake. Wakati huo ameweka watu wafanye huku kando walinde nani? Freddy asicheat, wakina Ndolo na wengine. So akakuja kutambua Malaika kwanza aliona kama Debbie ni wazimu, ati sijui unasema nini, ati uko na Freddy, Freddy ni wazimu, Freddy ni wazimu. Debbie akamtumia nini? Picha ya Freddy wakiwa swimming pool na Debbie akamtumia. Kutumia nani Malaika akatuma tena ingine wakiwa kwa kitanda na akatuma mpaka za nudes. Sasa wakati Malaika aliona nudes za Freddy na Debbie, hapo ndio alileta vurugu. Mnakumbuka akikuja kwa mtandao akakuja kupasha watu, huyu mtu hajakidnapiwa, huyu mtu si mwazimu, huyu mtu ako sawa ni nini? Mnakumbuka wakati huo ni Debbie alikuwa ameambia Malaika. So kuambia Malaika na akatafuta Apostle, akaambia Apostle, huyu mtu ulisema ni wangu. Kumbuka wakati Apostle alienda kuwachukua airport, alienda mpaka akawaombea kanisani, ikawa ni kama anaunganisha nini harusi, ni kama ka harusi kadogo, ama acha tuseme aliombea ndoa. Sasa ikawa Apostle, wakati hii mambo iliharibika, Malaika akawa anaambia nani? Apostle. Apostle, huyu mtu umeniunganisha naye lakini ni mzinzi, msherati, ako na mwanamke mwingine. Akamwambia, akawa anamwambia maneno yake, maneno yake, anaambia nani? Apostle.
Na Freddy wakati alikuja kugundua Apostle anapokea habari yake kutoka kwa Malaika, akaona ni kama Malaika wameshikana na nini na Apostle. Unajua tu kwa mapenzi of course, ukiona mwanamke wako anaongea na mwanaume mwingine unaanza kusikia nini, kawivu, kawaru, kama labda mmependana ama kuna kitu ama tu kuna information hutaki iende, yani ipite mipaka. So ikawa Malaika anaambia Apostle kuko hivi, Freddy anafanya hivi, ameanza usherati sijui nini nini. Freddy akajua, Fred akakasirika. Akaambia Apostle, enda uto, sitaki kumalizia. Enda ufanye hivyo. Yaani aenda akule Malaika na yeye na Freddy naye akule nani, bibi Apostle. Mambo ikakuwa mbaya. Sasa wakapelekana, can you imagine? Lakini hata vitu zingine jamani. Ndio mnakumbukanga hata nani Malaika alikujanga kwa live akisema huyu mtu ni mjinga, alinitusi akisema niende nifanye na Apostle na Apostle akulane na yeye. Nakumbuka. Kama ukumbukangi we memory yako basi ni chafu. Safisha. So ikawa mambo ikaenda hivyo, ikaenda ikaenda, akiwa kule majuu, Apostle kazi yake aliona mambo inaharibika, lakini sasa hakutaka kuua Malaika moyo. Hata mwenyewe ameconfess akasema alifanya makosa. Hawa wish angemwambia hapa hakuna mapenzi ama hapa hakuna ndoa. Lakini aliendelea kuambia Malaika, jitie moyo, hapa huyu ni mpenzi wako, atakuoa tu. Kuna kuanga na challenges kwa ndoa, mambo inaenda south, kila kitu itakuwa sawa. Sasa Malaika juu alikuwa anapenda Fred, kumbuka ni yeye alimcrushia na Fred akaingia box kwa sababu pia amempenda. Malaika akamfanya nini? Akamsikiza. Unajua hata mimi Malaika alikuwa ananipigia simu ananiambia, Doreen, mimi napenda Fred lakini sasa unajua ameanza kufanya nini? Kuna vitu hazinipendezi. Mimi si mambo na ndoa sitakangi kuingililia. Nilikuwa namwambia Malaika, mimi sitakuadvise uache Fred. Sitakuadvise kitu, nitakwambia enda kwa magoti, nenda uombe. Ukiomba Mungu ata reveal. Atakwambia it's either akuletee dream ama akuletee vision. Atakwambia kama utakaa na Fred ama si mpenzi wako. Hapo ndiye atakwambia wachana naye ama ishi naye uzidi kumwombea. Kwa nilikuwa naangalia Malaika nikisema ati niambie Malaika Fred si wako, siku wataoana na wapendane, aibu itakuwa kwangu. Ama kitu nikisema ati niambie Malaika wacha Fred akuoe wewe ni mpenzi wako, wakati kuna kitu itapatikana atasema ni Doreen ndiye alisisitiza niolewe na huyu mtu, sikutaka regrets. Nilikuwa namwambia usiamini mtu yoyote na mtu asikuadvise mambo na ndoa. Uko na magoti, you know how to pray, take your Bible fast, ikiwezekana omba. Ambia Mungu kama Freddy ni wangu na umlete na akuwe wangu milele, na kama si wangu muondoe na uniletee nini mume. That is the thing. Nilikuwa namwambia hivyo na si uongo. Hata kama nadanganya ako na channel atawaambia. Nilikuwa namuadvise hivyo. So sikuwahi mwambia hivyo. Sasa naye Apostle juu hakutaka disappointment na mambo mingi sijui nini nini, alikuwa anamwambia tu wewe jitie moyo, jitie moyo, kuna challenge nini kwa ndoa na maisha. Mnakumbuka nikiwa nimevaa hii dress tukiwa kule kwa mlima, tukiwa kule huko ni huko kwa Gatundu, huko ni kwa kina Uhuru, tukiwa huko Gatundu. Sasa it was on a Saturday. Saturday. Mkumbuke walikuwa wamevurugana na Freddy, wanaachana kidogo, wanavurugana. Hata hiyo December walikuwa wamevurugana sana. Sasa ikiwa Saturday, Apostle aliweza kunipigia simu na akapigia Malaika. Wakati Apostle alinipigia simu akaniambia, Doreen, na kuna mambo nilikuwa nataka, kuna mambo yatakuwa mazuri kule kwangu ama kwa kanisa, nilikuwa naomba mfanye nini ufike, na hata Malaika anakuja kule, Malaika anakuja na kuna mambo mazuri kuja. Ai, Apostle ananiita, nikakumbuka ni mtumishi wa Mungu ameniita. Sasa mbona kama nisiitikie wito? Nikasema juu ameniita mimi nitaenda. Na ikafika jioni, ikafika 6, nikapigia Malaika, nikamuuliza Malaika uko wapi? Malaika akaniambia niko mahali, niko busy, lakini Apostle amenialika kwake, nitakuwa huko. Sasa sijui kama Apostle ndiye alialika Malaika ama walikuwa wamepanga, I don't know. Lakini mimi Apostle mwenyewe aliniambia Doreen, kuja hata kama ni saa ngapi. Nikapiga hesabu, mtoto wangu ako miaka 2.5, sijai achia mtu, sijai penda kuacha huyo mtoto, nikawa na wasiwasi. Sasa sijui itakuwaje, but nikasema no, sitamwacha cause hata nikiacha nitaachia nani? Kumbuka ni usiku saa 2. Hiyo usiku saa 2 mimi nikaoga, nikajiprepare, nikachukua gari mpaka kule Thika. Nilishukia pale Thika.
Apostle akanikujia. Malaika hakuwa amefika bado. Apostle akanikujia na gari wakiwa na nani? Na Pastor Nyaga. Tukaenda mpaka kwa Apostle, bibi yake akapika chakula tukakula. But I don't think kama nitaongelea bibi Apostle kwa hii kitu, lakini alitukaribisha, wacha niseme alitukaribisha. Tukakuwa pale, tukakula, tukaongea mambo mawili. Saa 6 ndio Malaika aliingia. Alikuwa na shughuli mingi sana, I think mambo na ujenzi. Ile nyumba ilikuwa inaendelea mambo na ujenzi. Malaika akafika. Na wakati Malaika alifika, tuka live stream kidogo. Mimi nikangoja niambiwe ni nini tuliitiwa, sikuona. Sikungoja na sikutaka kuuliza. Nikasema anyway, kama amesema hajasema, labda acha tungoje kesho, labda kuna good news. Sasa kesho asubuhi ikafika, Apostle tukaenda church. Yeah, tukaenda church, tukashiriki vizuri. Na hiyo usiku msisahau, hiyo usiku Malaika akikuja, alikuja na pete. Nimesikia Apostle akisema, na si eti ni uongo, ni ukweli, anasema ukweli. Alikuja akiwa na pete na hata aliwaonesha kwa kamera, aliwaonesha hiyo pete. Na Malaika akikuja alikuwa amebeba gift za Freddy, gift za Senior Dave, gift za Pastor, kukiwa na zile viatu ulisikia Apostle akisema alitupa. Alileta zile viatu niliziona. Aya, Malaika alikuwa amenunua dress. Mimi sijui ilikuwa ya wedding. Hey, sikujua. Sasa ndio nimesikilia kwa Apostle eti hiyo dress, hizo mangu vitu zote alikuwa ameleta, zile gift zilikuwa za wedding. Kumbuka Malaika ametoka majuu, amekuja, anakuja kufanya nini? Wedding. Kumbe yeye mwenyewe hata Freddy hata akili haiko kwa Malaika. Malaika anajidate. Malaika, aki I'm sorry to love. Malaika kumbe alikuwa anajidate, amekuja mpaka na nguo ya harusi, amekuja mpaka na magift, hata alikuwa ameletea mpaka Bravo. Aliletea mpaka Bravo, alikuwa ameletea Bravo viatu, shati, zile tu shati zinatolewanga tu, hiyo pesa tu mzuri, unaelewa? Wacha hizi za kuchagua. Ni ile shati zinakuanga zimecover ziko kwa box. Shati, ameletea Bravo shati, longi, viatu. I think hawakutana na Bravo hizo dhabi, hiyo nini? Hiyo zawadi alipea nani? Pastor Nyaga, if I'm not wrong. Akapatia apostle yake, akapatia sijui kama aligawagawa hizo vitu, mimi sijui venye aligawa, lakini zawadi alikuwa nazo, mimi niliziona. Na akileta zilikuwa mambo na harusi. Sasa harusi dress niliona ilikuwa dress nzuri jamani, viatu zilikuwa nzuri. So Malaika akikuja, I think watu tulikuwa tuongelee story na ndoa, lakini apostle hakuongelea hiyo kitu cause hata alikuwa anashindwa aje aanze aje cause sasa Freddy alishajipea life hiyo. Sasa msisahau Freddy kumbe ako na nani na huyu demu wake, huyu Mluya wetu huyu anajiita nani? Sara. Freddy kumbe ako na Sara. Sara ako in the picture but Malaika amejua nile amefanya nini, anaona tu ah, hizo ni jokes. Cause Malaika mwenyewe aliniambia, Doreen, hata kama huyu mtu nampenda, nimeota ako na dem tena ni Mluya na anaitwa Sara. Sijui aliniambia anaitwa Sara Natasha, kitu kama hiyo. Nikamwambia Malaika tumeota aje ati Freddy ako na dem tena anapanga kumuoa hata ako kwa nyumba saa hii. Nikamwambia hiyo ndoto yako inaweza kuwa ni ukweli, lakini for now mimi nikwambia tu wewe rudi kwa magoti, enda tu uombe ya Mungu mpaka akurevealie chenye atareveal. So hiyo siku hatukufanya chochote, that live hatukufanya anything. Kumbe Freddy ameshaoa nani? Sara. Na wajaambia nani? Malaika. Malaika ako kwa giza. Kumbuka Apostle anampatia nini? Anampatia matumaini huyu jamaa atamuoa. Na huyu jamaa pia anamwambia atamuoa. Kumbe yeye mwenyewe ako kwa nini? Kwa giza, hajui. So tukienda baada ya wiki moja after that Sunday, juu wakati tulienda Sunday asubuhi, tulienda tukaabudu, mlituona pale. Na ndio nasema mimi natakanga niongee kitu ambaye najua. Mimi sipendi uongo, juu haitanisaidia. Tukiwa pale kwa Apostle tukaenda tukaomba, kila kitu ikawa sawa. Mimi niliweza kutoka mapema juu nilikuwa huko ni mbali, unatumia like 3 hours kwenda huko, and I was like ah ah, juu ya masaa niko na mtoto, mimi sitangoja ibada ishe. Nikaombewa na mimi nikatoa sadaka yangu na nikaondoka. Nikaambia Malaika tutaongea, nikaambia Apostle kama kutakuwa na jambo basi tutafanya nini, tutaongea. The following weekend Saturday nikaambiwa kuna ubatizo tuende. Na mimi nikienda nilipata already Malaika alikuwa amekaa kwa gari na watu wa kanisa.
bibi Apostle na watu wengine na Apostle. Apostle akanipick pale nini Kenyatta Road, tukaenda Kangundo. Hiyo ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda Kangundo huko. Ilikuwa mara yangu ya kwenda huko. Tukienda huko nilikuwa nimevaa hivi guys, nilikuwa nimevaa hivi. Tukaenda huko mpaka kwa maombi na tulikuwa na kanisa mzima. Tukaenda mpaka kwa maombi, ibada ikaanza pale ya ubatizo. After kuomba tukaingia, kuna watu waliingia kwa caves kwa ajili ya maombi. Kwa ajili ya maombi tukaenda kwa mountain. Mi nilienda mountain, niliomba kivyangu, ilikuwa ni kila mtu ajiombee. So hii issue nilisikia Apostle alikasirika, Exposinga anasema anachukua watu. I think hapo sasa ndio penye Exposinga alikuwa anasema Apostle anabebanga Doreen Malaika ufala, anatuingiza kwa caves. So akasema kulingana na maombi, mwenye anataka kuingia kwa cave kwa ajili ya ndoa, enda ukaingia kwa cave, wewe enda uombe, ambie Mungu wako huko chenye unafanya nini unataka. Tukatoka hapo watu wakaenda kubatiza. So tukiwa watu wakiwa wanabatizwa hivyo, wanabatizwa kidogo kidogo, tukaona nani? Fred. Fred akaingia. Ai, na ni kwa vichaka, kwa msitu huko, kwa maporomoko huko, hata ukienda peke yako kunaogopesha, kwa mto kubwa. Sasa Freddy sijui kama alikuwa anajua place ama Malaika alimpea direction. Sisi tukiwa hapa na watu wa kanisa, Freddy ndio huyo akateremka, tukamuona anakuja wakiwa wameshikana na Malaika, and I was like okay, hao ni hao walikuwa wanachambana. Nikasema watu wawili wamelala blanketi moja, usiai ingililia. Na mimi kwa mind nikakumbuka nilikuwa naambianga Malaika sitakuambia uache Fred, enda uombe. Sasa nilikuwa nasema Gaina, kama ningekuwa namwambia uache Fred, sasa unaona aibu ingekuwa kwangu. Okay, wakakumbatiana huko, wakabebana. Mapenzi jamani. Wacha niseme hiyo, but walikuwa kule. Na after that watu wa kanisa wakatoka wote, Malaika akabaki nyuma na nani? Na Freddy, wakiongeanga mambo yao, mambo ya wapenzi. I think hata hiyo ndio siku wakati huo nani alikuwa ndani Bravo, wakisema hata nakumbuka tukiuza Freddy twende tuone Bravo, akasema tuwezi enda kuona Bravo, alifungwa maisha Kamiti. Ah, tukaachana na hiyo story. So after that mimi nilitoka, tukifika pale Kenyatta Road, mimi niliwaacha wakafanya nini, nikatoka huko. Au wakaenda na sijui walienda aje. Nilisikia Apostle akisema that day waliweza kukutana na Senior Dave majioni, wakaenda kwa club wakiwa wamelewa, karibu shit is happen. Mnakumbuka Malaika akisema Fred nani Senior Dave alimseduce kwa gari. Ilikuwa hiyo siku majioni. Nani pia Freddy nani Senior Dave ni kama pia alitaka kusikia venye nani Freddy alikuwa anasikia. Cause nakumbuka Malaika mwenyewe akisema walienda kwa klabu wakalewa, wakakaa huko nyuma. Eh? Hata mnakumbuka Anita akikuja live, unakuja kuniambia sijui nani Dave alikuwa anakuguza ndio nini ifanyike, karibu mpatie kwa gari. Sasa unaniambia nini? Wakavurugana, mambo ikaenda vile. So mimi sikuwahi jua eti hii nini hii mambo na harusi ilikuweko, but mimi nilikuwa nasikia tu harusi harusi harusi. Hata mlikuwa mnakuja mnaniuza, Doreen, tumesikia harusi ni date 13. Nikawaambia nyinyi kaini ngojeni kwanza. Hata wakati nilitoka kwa Apostle, watu walikuwa wanakuja kwa nini kwa wananipigia simu, wengine wananiuliza wakati mmekuwa kwa Apostle mlikuwa mmeenda kupanga harusi. Nikawaambia mambo na harusi ngojeni. Juu sasa unaona singewaambia kuna harusi ama hakuna, cause hata mimi sijui. Lakini sasa nilikuwa nawaambia nyinyi ngojeni, kama kuna harusi itakuwa surprise. So hata mimi nilikuwa nadhani ni mambo na harusi, watu wakajua wakati tumeonekana pale tumeenda kupanga harusi. Guys, mimi sikujua, nimekuja kujua leo kumbe zile gift zote zilikuwa za harusi, after dress ilikuwa ya harusi, nini viatu, everything. So ndio hii maneno ikuje tena ianze kabisa. Wachana sasa na expose, tunaongelea mapenzi. Kwa hapa kumekuwa na expose na kumekuwa na vurugu ya mapenzi kati ya Malaika na nani. So Malaika juu alipenda Freddy, Freddy akapenda yani Malaika alipenda Fred, it was a genuine love. Hakujua Freddy itafika mahali ya change mind. Kumbuka wakati huo walikuwa wamevurugana sana sana. So hata Malaika hakuwahi jua Fred ata change mind. Baadaye kumbuka amekuwa akipewa hopes kuwa ataolewa nini nini. Alikuja kusikia uchungu sana, amekuwa akispend pesa kwa huyu mwanaume, alipenda huyu mwanaume, alifanyia huyu mwanaume kila kitu, amemsupport in any way. Alafu ati anaoa aje Sara? Anaoa aje Sara? Wajamwambia anything. Sasa akaona ni kama ametumika vibaya, wamemwestia time, pesa zake zimeenda, Hakuambiwa mapema, kwa nini alifichwa? Ni kama anatumika. Sasa hiyo ndio uchungu iliuma nani? Malaika. Na that is normal kwa human being. Wewe unajua umespend mahali. Sai hata si wacha tu niseme hivi. Uko umeoa bibi yako, wewe kama mwanaume umeoa bibi na huyu bibi amezaa watoto watatu. Ufanye DNA kwa watoto watatu upate wako ni mmoja. Nakwambia wewe, yani kitu ya kwanza utaona kama huyu mtu amekuwa akikupotezea time, umespend kwa vitu zenye haiko, umekuwa ni kama unalisha watoto wa wenyewe, ni kama ulikuwa una take responsibility za mtu mwingine, ni kama huyu mtu amekutumia. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Na kama wewe ni mwanamke umependa mtu, upate huyu mtu kumbe ako na ndoa ingine nje na kuambii, like ako na demu nje na kuambii, hata washa move on, like umeachwa, utasikia uchungu. So this is the thing, hapa kuna expose na kuna na mapenzi, na ndio hii expose ianze, ni hizi mapenzi ndio ilianzisha everything. So wakati mambo ilienda, akajua kuna Sara kwa picture, Freddy akaintroduce nani? Sara kwa nani? Kule kwa Senior Dave. Na kuna watu nimesikia wakisema eti Malaika anajifanya hiyo siku za Malaika hajazaa. Unabeba aje mimba miezi ngapi? Miezi 4 umezaa. Hiyo ni uongo. Nataka niwaambie, tukiwa na Malaika hiyo Disemba huko kwa mtoni huko, hata wakikutananga na Fred, but hawako in good mood vile. Wacha tu niseme, tukikutana hiyo Disemba na Freddy kwa mtoni na Apostle na washirika, Malaika alikuwa na mimba ya mwezi. So mpige hesabu kutoka hiyo Disemba, alikuwa na mimba ya mwezi. So probably mimba ilikuwa ya mwezi wa 11 last year. Ndio unaona hata hii mambo na expose alikuwa anapata ile nguvu. Unajua ukiwa na mimba unakuanga na hasira ingine. Kuna tu mimba inaweza fanyanga mtu akuwe na wazimu. Kuna mimba inaweza kufanya tu uamke tu asubuhi ulie tu. Yaani wewe unaamka tu asubuhi mimba inakwambia ulie na ulie tu kabisa. Ama mimba inaamka asubuhi unasikia nyumba yako inanuka, you don't want that house. Ama unasikia tu ukae kwa giza. Wakati mwingine unasikia tu ukae kwa kelele, upige tu kelele. Hata kama uko na mpenzi usikie tu mvuruge kabisa, umfukuze. Ama kama kutakuwa na TV uweke tu volume juu. So mimba inakuanga tu hivyo. Watu wamebeba mimba wanaelewa. Mimi sitaki kuongea na tu ladies tudogo hatujazaa. Lakini msijali mtazaa. Nawaambia so that hata wanaume wakati utaona bibi yako ni mzuri amechange wakati wa mimba, ujue zinakuanga hivyo. Zinakuanga na reaction mbaya. Hata mwingine anaweza enda kwao, waachane, azae ndiye arudi. Juu hataki kuona huyu mtu. Unapanda tu kitanda unasikia mwanaume wako ananuka kondoo ingine yenye hujaiona. Na ameoga ako smart. Yaani ananuka tu, nyumba inanuka, kila kitu inakubo. Hutaki kuona anything mbele. So Malaika hiyo mimba ndio ilikuwa inafanya muone, ndio ilikuwa hata inampea hiyo nini, that courage ya kuongea. Unaona? Ni sawa alikuwa ameumizwa kwa ajili ya mapenzi, aliongea kila kitu. Kitu ilimboost ni hiyo mimba. So imefika hii mwaka kwa miezi kadhaa hapo nyuma, ndio hata mimi nikajua Malaika ako na mimba. Kwanza hata nakumbuka kwa live yake. Nilikuwa naangalia Malaika akiwa live. Hata nakumbuka nikiuza Malaika. Ai, Malaika ni kushiba ama tuseme congratulation? Pingia akasema tuseme congratulation. Wakati huo hata hakuwa ameannounce. Tukamfuatilia ndio nikamuuliza, Malaika uko sawa kweli? Mbona naona ni kama uko na mimba? Akaniambia ni ukweli. Tukikutana huko kwa mtoni mimba ilikuwa na mwezi. Lakini mimi sijui baba mtoto, labda atakuja tuambie, I don't know. Kuna watu watakuja waseme mtoto ni wa fulani, we don't know, I don't know. Mtu anajua mambo na mtoto na baba nini ni mama. So mambo na mimba na mtoto I don't know. So guys, hivyo ndio kulikuwa. I think Apostle amejieleza kulingana na venye mapenzi ilianza. Kitu ya kwanza amekubali ni yeye aliunganisha Freddy na nani? Na Malaika. Ni yeye aliwapatanisha, ni yeye alitafuta nyumba wakiwa na Freddy, ni yeye aliwaendea airport, ni yeye amesaidia kwa mambo mingi. Malaika alikuwa pale kanisani, kitu ambaye msaidia naye ni 20,000 katika ujenzi. Amekubali alifanya makosa kutupa gift yenye aliitisha, kwa sababu hiyo viatu aliitisha gift, Malaika akamletea hizo viatu. Sasa sema venye mambo ilichacha, akafanya nini? Akatupa. Unaona? Na hiyo kitu ndio inaumanga Malaika mpaka wa saa hii. Ati alitupa gift yangu kwa nini na aliniitisha. So mambo ni mengi guys, we don't know. Wenyewe wako na channel, watakuja kujiongelelea, kila mtu atasema yake. Niliwaambia hii kitu haipoi sahi, mambo ni mengi. Na kulingana na Apostle ameongea mambo yake. Apostle amekasirika. Hey, Apostle amekasirika, amesema anaenda kufungua channel nyingine. Sasa hiyo haitakuwa ya washirika, anaenda kusukumana hivi.
Timu Expose atasukumana nao venye nafaa, atafungua na channel ya kupambana na watu, alafu hiyo channel ingine itakuwa ya nini? Ya ibada. Malaika akitaka kuongea anything, I don't know. Na Malaika sijui kama ataongea kitu saa hii. Unajua hata mezani yako amefanyiwa CS, watoto ni wadogo. Saa hii hata sijui kama ako online. Mimi hata mwenyewe mwisho kuongea naye sijui ni nini, we don't know. Lakini hata analalamika, anaona ni kama Malaika ana sponsor nani, Exposinga kukuja kumwongelelea vibaya. Mimi hapo sijui kwa sababu kulingana na Exposinga kulingana na mambo ambayo anaongea, Exposinga amezoea, anafanyanga randomly. Amezoea kufanya hiyo, yani kuanalyze everything, everybody. Kitu yote anakutana nayo na anajua chenye kinaendelea ama anaona venye mambo inaenda, yeye anapitanga nayo. Lakini sasa it's like anaona ni kama Malaika ndiye amefanya nini? Amesponsor nani? Exposinga. Na Exposinga mara ya mwisho, mimi kitu naweza ambia Exposinga ndio hii kitu iishe vizuri, kwa sababu Apostle analalamika. Kama ni ukweli, kitu inafanya Apostle aone ni kama huyu Exposinga anasponsiwa na Boss Lady Malaika ni kwa sababu analalamika, anauliza kwa nini Malaika alifanya nini? Guys, hiyo kelele, niko karibu na shule, mtanielewa. Anauliza kwa nini Exposinga aliinterview Malaika peke yake? Kwa nini hakuita Senior Dave? Kwa nini hakuita Freddy? Kwa nini hakuita nani? Apostle Joshua. I think mimi hata sioni ubaya hapo. The best thing labda kitu yenye angefanya hapa, amesema vizuri, hata mimi naweza muunga mkono. Kama aliita Malaika akanini kwa interview yake, pia Apostle amemwalika, amesema aende church. Na kama Exposinga utaenda church, wewe enda church, uende upige Apostle interview. Kuna maana kuna vitu zingine, hii mambo ili happen ni mambo mengi. Apostle hawezi sema kila kitu na hawezi kumbuka vitu zingine, maana amedeal na watu wengi. Wewe enda pale umpige interview, asha kuinvite, go. Na kama utamuita kwa studio, Apostle mwenyewe pia niliona akisema atakuja. So hiyo ni mambo, lakini msijaribu kupigana tafadhali. Mimi sijui ni nani atakuwa pale kama security, cause ukiangalia Exposinga na Apostle hivi hawaendani. We maji na mafuta. Mimi sijui kama hiyo interview wanaweza kaa chini waongee mpaka ifike mwisho, I don't know. Lakini anyway, Apostle ni mkali, wachana. Hata hivyo kama yako na huduma ni mkali kivyake. Ako juu. Exposinga pia ako juu. Alafu hao watu wote ni wanaume. Mimi sijui kama wataenda kwa hiyo interview ishe. Alafu mafanzi nyinyi mnaona aje kulingana tu na kila mtu ako na your point of view. Unaona aje? Wakutane, because mimi kwangu, mi personally naona ni vizuri Exposinga aende apate nani? Apostle. Na Apostle ama apate nani? Exposinga, wapatane. So that kama kuna mambo watu wanataka kujua, Exposinga amuelezee hivi na hivi, Apostle naye amuelezee hivi na hivi, to cut the story short. Lakini kama hawatakutana wapige interview, tutazidi sana kuendelea. Hii kitu haitaisha. Haitaisha. Mambo ni mengi. But anyway guys, mimi sitawachosha sana. I think nimeanalyze kulingana na venye mambo iko. Apostle ako na channel, mkimbie huko. Mwenye anaona Doreen anadanganya, enda mpaka kwa Apostle. Enda usikize, enda usubscribe, enda usikize anasema nini. Enda kwa Exposinga. Enda kwa live Exposinga jana, alafu enda kwa live ya Apostle. Ukuje uniambie nimekosea wapi. Nimepass information venye iko. Na mimi nawaleteanga information venye iko. Kuna mtu hajakutana na information zao. Na hizo ni live videos. At least hii yangu nikishorten, this is a video, at least kila mtu ata afford bundles zake za 20 ama 10, at least you can afford to watch this video cause ni short. Kuna mtu mwingine anaweza enda pale kwanza kuwatch live maybe ni ya 2 hours uwachie njiani, but mimi nikiwashortenia hivi na kuanga nimeshorten, at least kila mtu ataelewa. So guys, mimi sina mambo mengi tena sana. Kama uko na swali uliza pale kwa comment section, utajibiwa na mwenzako. Maana hii kitu ilianza kitambo, watu wengi wanajua kila kitu inaendelea. Wacha maoni yako pale kwa comment section, na kama uko na swali wacha pale. Kama kuna maswali na nitawajibu, ni sawa. Na mimi sitaki maswali ya kiufala. Inaitwanga maswali balaga. Sitaki maswali balaga. Rhetorical question. Kwa kuna mtu mwingine anakujanga kuuliza swali, unashindwa ni swali ama ni jibu. Kuna tu watu washikanishangi, yani wewe ushikanishangi slolana. Mtu kama Divi na Machuka slolana ashikanishangi. Ashikanishangi anything.
Alafu tukiwaambia hao watu YouTubers wengine tumekutana nao, tukiwaambia kitu tunajua ni nini inaendelea. Na mimi sipendi kuongea uongo, kuna vitu siwezi ongea kwa sababu zitaniletea shida. Sasa ukiongea kitu mtu anaona ni uongo, sijui Doreen nini. Nimeongea kitu yenye iko, kama hujaridhika go to their channel, enda upate information huko, but expect more from them. Kuna mambo mengi bado yatalipuka. Mi najua Freddy atarespond, Malaika atarespond, Watchdog naye hawezi nyamaza, lazima atarespond. So guys, mkuwe na siku njema tena sana, nawapenda na mbarikiwe.